Rejea nchini baada ya kupoteza mechi ya kufuzu kwa taifa bingwa 2-1 dhidi ya Komoro. Kocha Jacob Ghost Mulee ana imani finyu ya kufuzu kwa mashindano hayo ya bara mwaka 2022 nchini Cameroon. Stephen Kiprop alikuwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta timu hiyo ilipotua na sasa anaarifu.
Mwendo wa saa 6 dhuhuri, ndege spesheli iliyokuwa imebeba timu ya taifa Harambee Stars ilitua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Stars wakirejea nyumbani baada ya mawindo butu nchini Komoro. Duru zikiarifu kuwa safari hiyo ya saa 2 ilikumbwa na kimya, pengine ishara ya masikitiko au hata hesabu za kimya kimya kuhusu kibarua kigumu kilicho mbele yao baada ya kufulia jijini Moroni. Kichapo cha 2-1 dhidi ya viongozi wa kundi ga Komoro kimeitia Kenya katika hatari ya kukosa fainali ya taifa bingwa barani Afrika mwaka 2022. Kocha Jacob Ghost Mulee akidai kusitishwa kwa soka nchini kulichangia masaibu yao.
Ligi yetu haichezwi. Utaitegemea vipi wachezaji kufanya vizuri ambapo wachezi katika ligi? Sasa ni miezi 9 hajaingia kiwanjani. Kwa hivyo utapata ni mchanganyiko maalum. Ingekuwa labda ligi inaendelea kama mechi za kwanza za kufuzu, tukicheza na Misri, tukicheza na Togo hapa nyumbani, ligi ilikuwa ipo.
Hata hivyo, mfungaji wa bao la pekee la Kenya Cliff Nyakeya ana mtazamo tofauti.
Game haikuwa ngumu vile, tulifanyika kwa ngumu sisi wenyewe. Tulipofunga bao letu la kusawasisha, tulirelax sana. Second half tukaona kama hii game tutashinda, tena wakatupunish na wakaingia kwa game plan yao, wakaanza kudefend, hatungeweza ku break defense yao.
Harambee Stars inashikilia nafasi ya tatu katika kundi G kwa alama 3 baada ya kucheza mechi 4. Misri ambao wamecheza mechi 3 wakiwa wa pili kwa alama 3, huku Komoro wakiwa kileleni kwa alama 8. Na sasa ili angalau kuwa na matumaini ya kufuzu, Stars wanahitaji kuwatandika Misri ugani Kasarani na Togo ugenini na kuomba Misri kupoteza mechi moja zaidi. Stephen Kiprop, Runinga ya TV47 Michezo.